Ile masturbation, unajua unasugua ile mishipa eh? Unasugua ile mishipa, si ndio? Unaposugua ile mishipa, ile mishipa inapata madhara. Ukifanya kwa muda mrefu, uume wako ule utakuwa unashindwa kusimama. Utashangaa mwanamke amekuandaa kabisa. Sasa nyie haya mambo hayawahusu. Kwa nini nawafundisha? Mnasoma? Mnasoma darasani? Eh? Mnasoma action?
Reproductive.
Reproduction. Okay, wewe niwaambie. Unafanya masturbation ile unasugua ile mishipa ile. Ile mishipa unapoisugua unaipa tabu. Unapoipa tabu unafanya madhara. Kuna kipindi itafika sababu imeshazoea kufanya tu hivi hivi. Kuna kipindi kinafika mwanamke atataka kuandaa ili mzee, ili babu asimame, ili mambo yaendelee. Unashangaa ni watu hivi. Wewe anakuandaa wewe. Mpaka mama wa watu wanasema sasa mzee, mbona kwani vange tu chupi. Haya huko nyuma. Mwalimu anataka kuongezea hapa eh. Tumalize haraka haraka. Ongea.
Ina maana inaweza ikamletea shida na ikamwathiri kisaikolojia, kwa maelezo ya blaza pale. Maelezo ya dada amesema kwamba inawezekana kwa sababu ngono sio chakula. Umeona vizuri? Kwa unaweza ukajizuia pindi panapokuwa panafika wakati, basi unaweza ukayakuta. Tumeona vizuri? Sasa basi tuna njia ambazo unatakiwa ujikinge nazo. Si unasikika vizuri? Huko nyuma mnanisikia? Sawa, kuna njia ambazo unatakiwa mfanye na mzitumie. Wewe ambaye umeshaanza kufanya ngono na umeona siwezi, basi jikinge, tumia matumizi sahihi ya tumia nini? Ni wangapi hapa wanaofanyaga ngono wanatumia kondom? Ni wangapi hapa wanaotumiaga kondom? Ni wangapi walishaitumia? Mpo mnaogopa? Haya. Na subiria mmalize kunong'ona ndio niendelee. Mmemaliza kunong'ona eh? Jamani, njia ni hizi hapa. Moja, unaambiwa uache kabisa kujihusisha na ngono kwa sababu wewe ni mwanafunzi. Moja, ukishachanganya ngono na ukishachanganya mapenzi na masomo, kuna kimoja utafeli. Umeelewa vizuri? Unaweza ukakomaa sana kwenye mapenzi alafu masomo darasani ukafeli. Sawa? Mwisho wa siku ukakuta umeondoka hapa huna kitu chochote. Sisi tumeelewana vizuri? Ndio maana tunasema kwa wanafunzi tuache kwanza kufanya ngono, tufuate kwanza kilicho tuleta. Lakini endapo utashindwa, basi itakiwa utumie kondomu au uwe na mpenzi moja, maana nyinyi bado kidogo mnakuwa wana kijiji. Tumeelewana vizuri? Sawa. Kwa hiyo tumia kondomu. Au kuna ambaye anataka kuongezea hapo? Ndio.
Unaposoma muda huu hapa mna wa kike na wa kiume, si ndivyo? Yale mabadiliko yanapokuwa yanajitokeza, wewe utasikiliza sauti za kike zikibadilika kuwa nyororo. Lakini yule mtu ambaye anasoma yuko boys au girls tu, hizo dalili hataziona. Kwa inakuwa ni taharuki pale anapokuta labda anaingia mtaani anakutana na hivyo vitu lazima vimchanganye. Alafu pia hata katika group discussion mnapokuwa mnajadili pale kunakuwa labda na ile ya kutaniana taniana. Tayari ile ni mojawapo ya kurefresh mind, sawa? Yaani ubongo wako unakuwa unaweka sawa. Nipo vizuri? Hapo umeshanipata?
Sasa serikali inalichukuliaje hilo kwa hao vijana wanaosoma single sex?
Okay, serikali inafanya mikakati na utathimini juu ya hili.
Baada ya kubaini kwamba tatizo linajitokeza ni hapa, watatatua. Sio kwamba serikali imekaa kimya. Mkono mwingine. Dada uliza.
Nasema mwanamke anapata hedhi. Tofauti iliyopo kati ya mwanamke na msichana ni ipi?
Yaani kiujumla tu ipo hivi. Msichana na mwanamke vinatofautiana katika umri. Sawa? Wanaposema mwanamke ni yule ambaye ameanzia kusema tuseme utu uzima kuanzia miaka 18 wanashauri kwamba ni mtu mzima, si ndivyo? Lakini msichana ni kuanzia miaka 17 kuja hadi miaka 9 ambapo ndipo mnaanza kuvunja ungo. Hapo nimeleweka? Kwa sababu katika kuvunja ungo kuna wengine wanawahi sana kutegemeana na homoni au vyakula wanavyokuwa wanatumia. Wengine wanavunja ungo wakiwa na miaka 9, wengine 10 mpaka na kuendelea. Lakini pia katika alichozungumza mwalimu kuhusiana na ujana balehe, kuna hatua hizi tatu ambazo hizo hatua zinatofautiana. Unaweza kwa hatua ya kwanza usione mabadiliko ya aina yoyote. Kuanzia miaka 9 mpaka miaka 13, hiyo ni hatua ya kwanza. Kuanzia miaka 14 mpaka miaka 16, hiyo ni hatua ya pili. Lakini kuanzia miaka 17 mpaka miaka 19, hiyo ni hatua ya tatu. Naona niishie hapo.
Halo? Halo? Kuna swali lingine? Ehe, tunataka tumalize haraka.
Nini kazi ya mafuta ya taa katika mwili na hasara zake?
Mafuta
Ya taa,
kazi zake.
sababu kwenye shule za single wanaweka kwenye chakula.
Wanawekaga kwenye chakula.
KIWAWASO Group na North Star Alliance, ambapo wao wamekuja kwa ajili ya kuelimisha rika na kutufundisha masuala mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi. Leo nimefurahi kipindi cha leo kwa sababu nimejifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ukimwi na jinsi ya kuweza kuepuka maambukizi ya ukimwi na jinsi zinavyoambukizwa. Nimefurahi kwa sababu nimeweza kujifunza mambo mengi ambayo sikuweza kujifunza kabla. Asante.
Labda katika mambo uliojifunza, labda kitu gani ambacho unahisi leo umejifunza kigeni hujawahi jifunza hapo kabla?
Sikuwahi kujuaga kwamba kupitia mama kuna uwezekano wa mtoto kuweza kupona kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ya, kwa hiyo leo ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kujifunza hiyo.
Yes, ndio leo nimejifunza kwamba kwa 60% inawezekana mtoto akaweza kuzaliwa bila virusi, bila kuambukizwa virusi vya ukimwi.
Ndio. Okay. Vipi labda kwa mfano, kwa sababu kwenye ukimwi kwenye upande wa shule yenu labda kuna kitu mnafundishwa au kuna walimu wanafundisha au masuala ya ukimwi au ndo mmejifunza tu kwa hawa waliokuja kuwafundisha leo?
Kwa hapa kwanza sisi ni wageni. Sisi pia ni kama, ila kwa toka tumefika tumewahi kujifunza mara moja, walikuja waelimishaji pia wakatufundisha kuhusu ukimwi. Ila leo pia wamekuja, tunawashukuru sana, tumejifunza mambo mengi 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 mengi.
Okay. Wewe kama kiongozi wa mazingira, vipi kuhusu changamoto ya ngono? Unalizungumziaje swala la ngono kwenye shule yenu limekaaje?
Kwa upande wa ngono, kwa jinsi mimi ninavyoona na kwa jinsi nilivyoishi kwa kipindi japo ni kifupi, ila tumeona kwamba kwa tatizo la ngono kwa hapa shuleni kwetu halipo. Na kama lipo basi kwa uchache na sisi hatujawahi kulisikia, kwa sababu kuna mikakati mbalimbali imewekwa kuanzia sekta ya nidhamu, viongozi wa nidhamu wapo kwa ajili ya kusimamia hiyo sekta, na wale wote ambao kama unaona una uvunjifu wote wa umetokea kwa mtu yoyote, mwanafunzi aidha au mwalimu, inaruhusiwa kwenda kusema kwa mwalimu wa nidhamu na anachukuliwa hatua.
Ndio. Okay. Njoo huku uchukue hii huko alikogeukia.
Ile pale yaani hii jumla
Yeah. Iko na rekodi. Okay. Na kwa hiyo wewe unasema kwenye swala la ngono halipo, lakini mimi nimezunguka sehemu tofauti tofauti ambapo masomo yalikuwa yanaendelea, waelimisha walipokuwa wakiwauliza wanafunzi kwamba wanafanya ngono au hawafanyi, wote walikuwa wanasema
Alafu tuna Konga Group. Kwa ujumla tumefarijika, sisi walimu pamoja na wanafunzi wamefurahia namna ambavyo wamezungumza na wanafunzi. Kwa kweli wako vizuri, tunawashukuru sana kwa namna ambavyo wameongea na watoto. Kwa ujumla hapa shule Sisi kama walimu tunawafundisha madarasani. Kwa mfano kuna vitabu ambavyo tunawafundisha. Kwa mfano kuna kitabu kinaitwa Pass Like a Shadow. Tuna wahusika mbalimbali ambao wamekuwa wamehusika moja kwa moja kwenye mambo ya masuala ya ukimwi. Lakini kupitia kule pia tunawafundisha wanafunzi namna gani waweze kuepuka. Pia kuna somo moja inaitwa uraia ambalo ni civics kwa Kiingereza. Pia nalo kupitia hilo tunajifunza na masomo mbalimbali kama biology na mengine mengi. Lakini tofauti yetu kati ya masomo hayo ya darasani na hivi vikundi nilivyovitaja ni kwamba watoto wanakuwa more involved, wanakuwa huru sana kutoa mawazo yao na kutoa maoni yao. Kwa nini? Kwa sababu walimu wanakuwa hawapo kwa wakati. Lakini tukiwa darasani ni kwamba wanafunzi wanakuwa wanaona aibu. Kwa hiyo kwa ujumla wanafunzi wameparticipate, wameshiriki vizuri pale walipokuwa wanafanya, wanaelimishwa na hao waelimishaji rika. Kwa kweli wameenjoy. Kiufupi ni kwamba karibuni tena siku nyingine na Mungu awabariki sana.
Asante. Labda mwalimu, samahani, labda sijui unazungumzaje kwenye swala la, kwa sababu najua hapa shuleni kuna mnafundisha hayo mambo, lakini sidhani kama mnafundisha matumizi ya kondomu. Na kama mfundishi hilo, wakati wanafundishwa kule wanafunzi, masomo yanaendelea, wanafunzi waliulizwa mnafanya ngono? Wakasema ndio tunafanya. Ndio. Sasa labda si swala hili limekaaje, kwa sababu waelimisha hawafundishi matumizi sahihi ya kondomu na wanafunzi wanafanya ngono. Sasa labda nyinyi kama walimu mna waweka vipi wanafunzi sawa kwenye hilo swala?
Okay. Ukizungumzia swala hilo kuna somo au kuna somo inaitwa biology. Hilo somo kuna topic inaitwa reproduction. Kwa kidato cha tatu pale ni kipindi ambacho mwanafunzi anakuwa more involved kumuuliza mwalimu maswali mengi na namna ambavyo kondomu zinatumika wakifika kidato cha tatu. Lakini kidato cha kwanza na cha pili wao hawapati namna nzuri ya kutumia kondomu. Kwa hiyo kwenye masuala ya kutumia kondomu wanapata kidogo kwenye somo la biology.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa mfano, kwa sababu ninavyojua.